Comment. Like. Share. Subscribe. Thank you for watching.
Time nyakati cha ajabu sana. Tulipoishia kwenye makala ya mwisho, itahitaji tujue kitu cha maajabu kinachoitwa time. Time, bila kukijua hicho hatuwezi kunyanyua mguu mmoja kwenda mbele. Time ni mada pana sana, huenda siku moja nikaja kuitiririsha hapa hapa, lakini kwa leo nitaigusia kidogo kwa minajili ya mada yetu ili tuweze kulijibu swali tuliloachana nalo kwenye makala iliyopita. Tumeona kwa kile ambacho kinafikiwa na milango yetu ya fahamu ni pungufu kwa asilimia 99.99 dhidi ya kile ambacho hakifikiwi na milango yetu ya fahamu kwenye ulimwengu wote. Ulimwengu wetu tunaugawa sehemu kuu mbili, ulimwengu wa kiwiliwili na ulimwengu wa roho. Asilimia 99.99 kwa lugha nyepesi tunaweza kuita ndio ulimwengu wa roho na kilichobakia ndio ulimwengu wa kiwiliwili. Hivyo kitu kinachoitwa time tunaweza kukigawa kwenye aina mbili hizi za ulimwengu, yaani ulimwengu wa kiwiliwili na ulimwengu wa kiroho. Time kwenye ulimwengu wa kiwiliwili tunaigawa sehemu tatu, yaani past, present and future. Time kwenye ulimwengu wa roho haina hizo sifa tatu nilizotaja hapo awali, ila inayo sifa moja inaitwa now, yaani sasa. Neno present and now kama hayana tofauti, lakini kwenye hili la kiumbe kinachoitwa time maneno haya yana tofauti, na hapa time tunaielezea kutoka kwenye nukta multidimensions. Hivyo tunajaribu kuitoa roho iweze kuelewa kwenye 3D. Ndiyo maana neno present and now nimeyatofautisha ili walau kuweza kupata mwanga wa nini hasa time kwenye multidimensions, lakini pia now haitoshi kuelezea hasa hiyo nukta kama ilivyo ya time kwenye multidimensions, lakini walau itatupa mwangaza. Mwisho wa vita vya pili vya dunia, Marekani walikuwa wameshashindwa vita vibaya mno na walikuwa na kila sababu ya kutaka vita hivyo imalizike. Hivyo kipindi hicho kukawa na projekti nyingi kubwa na za siri zilizokuwa zikifanywa kwa lengo la kutengeneza silaha ambayo itawezesha Marekani kuimaliza vita hiyo. Moja projekti hizo ni Philadelphia Experiment ambayo ilifahamika kama Rainbow Experiment. Lango la mradi huu lilikuwa likitengeneza electromagnetic kuizunguka meli ya kivita, hivyo kuifanya isiweze kuonekana kwenye rada ya maadui. Meli iliyotumika kwenye zoezi hili ni meli kubwa ya kivita USS Eldridge. Ilipofika mwaka 1943 mpango ukakamilika na majaribio yakafanyika. Lengo lilikuwa ni kuificha meli hiyo isionekane kwenye rada za maadui, lakini jambo la maajabu likatokea. Mazingaombwe yakawa makubwa zaidi ya matarajio. Meli ya USS Eldridge si kwamba ilipotea kwenye rada ya maadui, lakini ilipotea mbele ya jicho la kawaida, na zaidi ilipotea kwenye time frame ya Philadelphia. Ilitoweka kama kizuka. Kifupi, ilitoweka kwenye 3D. Masaa 24 baadaye meli hiyo ikaibukia Norfolk, Virginia, mamia maili kutoka ilipokuwepo awali. Napo iliibuka ghafla kama kizuka au tazani imeshuka kutoka mbinguni. Hivyo kwa masaa 24 meli hiyo ilikuwa kwenye hyperspace au multidimension au uwanda zaidi ya 3D. Kisha meli ikatoweka tena kutoka Norfolk na kurudi Philadelphia kama kizuka vile vile. Mradi ulikuwa umefanikiwa kwa lengo la meli kutoweka kwenye rada, lakini ulifanikiwa zaidi sababu meli iliweza kutoweka eneo hilo na kutokezea eneo jingine kama kufumba na kufumbua. Lakini mradi ulifeli kwa zaidi ya asilimia 100 kwa upande wa wanamaji na askari waliokuwemo ndani ya meli hiyo wakati ikifanya safari zake hizo za maajabu kupitia uchawi wa mzungu. Wanamaji, wafanyakazi na askari wote walikuwa wenda wazimu. Hao ni wale waliofanikiwa kurudi salama, wengine walirudi lakini miili au viungo vyao vimenasa kwenye hiyo meli. Yaani mtu anaonekana kichwa tu, sehemu nyingine ya mwili haipo, au mkono tu, au nusu ya kiwiliwili tu. Na kuna wengine hawakurudi kabisa, walibaki kwenye hyperspace. Sizungumzii uchawi au ushirikina hapa, nazungumzia sayansi, tena sayansi ya daraja la kwanza. Hamna bao wala ramli hapa, ni kama science fiction, lakini hilo ni kweli lilitokea. Fanya utafiti wako binafsi na utalipata hilo na zaidi. Mwishoni mwa miaka 1949 mradi wa Project Rainbow ulifufuliwa tena baada ya kile kilichotokea hasa kwa upande wa binadamu wakati wa majaribio. Serikali kwa maana bunge la Marekani liliingilia kati na kufungua mradi huo, lakini mwishoni mwa miaka 1940 dude likaamshwa tena, lakini mara hii wakiwa na lengo jingine tofauti. Katika habari picha unaona The Dream Team, hawa ni wale wa Rainbow Project, watengenezaji wa huo mradi.
Mara hii wakiwa na timu ile ile iliyofanikisha Rainbow Project. Lengo lilikuwa ni kutizama kwa nini binadamu waliasiliwa na electromagnetic kwa kiasi kile na vipi wanaweza kuliepuka hilo. Sababu walichokivumbua kwa upande wa jeshi ni kitu adimu na lazima kiboreshwe na kitumike, lakini kasoro zilizojitokeza mara kwanza zisiweze kujitokeza tena mara pili. Iliwachukua miaka 10 kwa wanasayansi na mainjinia hawa kuja na jibu au suluhisho dhidi ya kile kilichowapata binadamu kwenye jaribio la kwanza la mradi huo. Mara hii wakagundua kuwa binadamu yoyote anapozaliwa anakuja na kitu kinachoitwa time reference. Wakati wa ujauzito, roho inadumbukizwa kwenye kiwiliwili, inakuwa inafungamanishiwa na time au nukta kuanzia. Hivyo kiwiliwili, mind, roho na time vinafungamanishiwa pamoja. Kumbuka kuwa time kama ilivyo roho ina sifa za multidimension, lakini time ambayo inafungamanishiwa hapo inakuwa na time yenye sifa za 3D, yaani past, present na future. Lakini pia kama tulivyosema hapo juu, time ya kwenye 3D sio ukweli wote kuhusiana na kiumbe hichi kinachoitwa time, bali tunaamini hivyo kwa sababu ndivyo maumbile yetu yalivyo, lakini si kila unachoamini kweli, na hichi ni kimojawapo. Time ni illusion iliyojengwa kwenye mazingira haya ya 3D, na kama tulivyoona kwenye 3D time inayo sifa hizo kuu tatu ambazo kwenye hyperspace sifa hizo hazipo. Sasa basi, kilichowapata binadamu waliokuwepo kwenye meli ile ya kijeshi ni kwamba meli ile ilikwenda kwenye hyperspace kabla ya kuja kutokezea Norfolk, kisha ikarudi tena kwenye hyperspace kabla ya kutokezea Philadelphia tena. Time iliyofungamanishwa na roho na mind za binadamu wale ni 3D, lakini kwenye hyperspace hakuna 3D. Kiwiliwili cha binadamu hao hakikuweza kumudu hicho. Hayo maumbile mapya ya kiumbe kinachoitwa time, sababu kwenye hyperspace vyote present, past and future vipo sehemu moja. Kiufupi yani, kwenye hyperspace wewe unazaliwa, unaenda shule, unaoa, uko kazini, unakufa na kadhalika, vyote hivyo ndani ya now. Sio akili wala kiwiliwili vinavyoweza kuhimili aina hiyo ya maumbile ya time. Hivyo miili yao ikayeyuka, wengine wakapotelea huko huko, na wale waliohimili na kurudi kamili walikuwa wenda wazimu. Hadithi hiyo inatufundisha kile kilichogunduliwa kwenye projekti ya Rainbow Project na mwendelezo wake, kwamba wakati kiumbe anaitwa roho anapoingizwa kwenye kiwiliwili, kuna mambo ambayo yanaweza fungamanishwa naye ikiwemo time. Hapo imekuja kama ajali yake, yaani umri wake au muda atakaoishi mpaka umauti wake. Hii ni kitu kinachoitwa time. Ndio utakapoona mara hii ya pili timu ya wanasayansi wakagundua kuwa time reference inakuwa pamoja na roho wakati roho inapopuliziwa. Utakumbuka huko nyuma tumeona Darwin na wenzake wanakana juu ya uwepo wa roho, lakini utaona hapa kwenye kiwango cha kisayansi tena wanasayansi wa kiwango cha juu wanathibitisha juu ya uwepo wa roho. Mradi huu kwenye hatua yake ya mwanzo, mtu kama Albert Einstein, Tesla na vichwa vyake vingine kwenye taaluma ya fizikia, mahesabu, elektromagnetiki, fizikia na kadhalika walikuwa kwenye mradi huu. Hivyo hatuzungumzii wanasayansi wepesi wepesi, bali wazito wazito. Sasa basi, ukishamjua adui yako umeshashinda nusu ya vita. Wanasayansi wale waligundua shida ni time reference, ambayo kwenye kiwiliwili na roho ni kama obiti za sayari kulizunguka jua. Muda wote sayari hizo zikiwa kwenye obiti zao zinaendelea kuwa hai na salama, na ndivyo kwa binadamu, muda atakaokuwa yupo kwenye time reference ya 3D atabaki kuwa salama. Kama nilivyosema, dunia yetu kwenye uso wa ulimwengu ni kama chembe moja ya chumvi au kamchanga kamoja. Hapo binadamu na vurugu zake zote kwenye uso wa ulimwengu ni kama kakitu kasikohitajika, yaani kaduchu mno. Lakini mbali na yote hayo, binadamu huyo amefungamanishiwa na network ya jiulimwengu lote kupitia time reference ambayo ni kama obiti yake. Kuna uwiano baina ya maumbile yetu na baadhi ya vitu vya angani kama nyota, mwezi na kadhalika. Mathalani, watoto wachanga wanaathirika sana na mwezi unapokuwa kwenye vituo fulani fulani. Kwa wale wazazi wanajua haya, lakini pia watu wazima kuna namna ambavyo mwezi unatuasili unapokuwa kwenye baadhi ya vituo. Athari hiyo, moja ya sababu nyingi ni time reference. Mwili na roho zimefungamanishiwa na time reference ambayo nayo inayo mafungamano na electromagnetic za sayari yetu hii tunayoita dunia, ambayo nayo umefungamanishiwa na ulimwengu mzima. Time reference ndiyo dira yako sasa kama kiumbe kwenye ulimwengu huu wenye magalaksi, nebula, solar system, sayari na nyota na kila chungu ya kila tunachokijua na tusichokijua kwenye ulimwengu huu.
Nukta yako ya maingiliano na ulimwengu huu kwamba wewe ni sehemu ya ulimwengu huu ni time reference. Ukitoka kwenye hii time reference ni kama sayari inapotoka kwenye obiti yake, inapotea kwenye reference na kuzulika huko. Hivyo na binadamu ili asipotee kwenye hyperspace, obiti yake ni time reference ya 3D.
Comment. Like. Share. Subscribe. Thank you for watching.